Je, tulifanya juhudi gani za kurekebisha na kusonga mbele? Kama hatukufanya ya kutosha, tunapojikuta tuko hai, basi ni nafasi nyingine tunapewa ya kurekebisha pale ambapo tulishindwa mwaka jana. Somo letu la kwanza linaelekeza au linafundisha juu ya baraka. Mungu anamtuma nabii, anamtuma Musa kwenda kwa Haruni kumwambia kwamba Mungu atawaletea baraka. Mungu atawabarikia. Anamwambia Musa aende kwa Haruni akawaambie wana wa Israeli, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili na kadhalika. Hii ndiyo fomula ya baraka ambayo maaskofu wanatubarikia. Kama mlikuwa mnasikiliza vizuri, wanapotubariki maaskofu wanasema maneno haya: Bwana na akubariki, akulinde, akuangazie uso wake na kukufadhili na kadhalika. Haruni anatumwa kwenda kuwabariki Waisraeli, kuwabariki Wayahudi. Lakini ukitafakari vizuri, yaliyofanyika kwa hawa ndiyo yaliyofanyika kwetu mwaka jana. Huyu Mungu ambaye tunamshukuru alitubariki mwaka jana, akatulinda, akatuangazia nuru ya uso wake, akatufadhili. Haya yote tuliyapata, ndiyo maana tuko hapa sasa. Yote haya yalifanyika. Mungu alituinulia uso wake na kutupa amani. Hata kama kwenye nchi yetu kulikuwa na changamoto, lakini tulipata amani kwa sababu ya baraka na uhai aliyotupa Mungu mwaka uliopita. Mungu anaahidi kutubariki tunapokuwa waaminifu katika kumfuata. Hayo ndiyo tunayojifunza katika somo la kwanza, baraka. Mungu anatupa baraka kila wakati, anatupa neema, anatusindikiza, anatupa nguvu za kusonga mbele kumwelekea yeye. Aliyafanya hayo mwaka 2025. Tumshukuru na tuendelee kumuomba aendelee kutubariki. Lakini wanapotumwa hawa kina Haruni kwenda kuwabariki Waisraeli, mimi na wewe tuwe baraka kwa wengine. Wazazi wawe baraka kwa watoto, watoto wawe baraka kwa wazazi. Tuwe na baraka kwenye kazi zetu, kwenye majukumu yetu, kwenye biashara zetu, kwenye ofisi zetu, kwenye jumuiya zetu. Tunapoishi kadiri Mungu anavyotaka, tunakuwa baraka, sio kwa wale tunaoishi nao tu, lakini tunawaambukiza na wale ambao wanatuona namna Alikuwasamehe watesi wake, lakini kikweli ni kwamba tulisamehewa sisi ambao tumemtesa kwa dhambi zetu. Lakini hakuishia hapo, alitufundisha hata namna ya kuishi huo wema ambao Mungu anataka. Kuishi kwa msamaha, samehe saba mara 70, tunakumbushana mara kwa mara, maana yake samehe mara zote. Lakini akatuambia wapendeni adui, badala ya kujenga chuki kwa wale wanaotutesa, wale ambao wanatupa changamoto katika maisha. Yeye anatuambia tuwapende kama yeye alivyotupenda sisi pamoja na madhambi yetu. Lakini akatuambia tuwaombee wanaotuudhi, badala ya kubaki na vinyongo, badala ya kubaki na kupanga mikakati ya kulipa visasi. Sisi Wakristo tunayo mafundisho mazuri kabisa ya kutufanya tuishi tukiwa ndani watulivu, tukiwa ndani na amani, tukiyatekeleza haya ambayo Yesu anasema. Tutaishi vizuri na familia zetu na wenzetu, na jamii nzima itakuwa na baraka. Tutekeleze hayo ambayo yameletwa na Kristo. Tunaendelea kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu. Tumesema tumwachie mioyo yetu aingie ndani, atuanzishie maisha mapya, maisha mema, maisha yasiyo na dhambi, maisha matakatifu. Tufanye hayo yaonekane, yalete matunda katika maisha yetu. Tusiendelee kuishi kwa mazoea tu, tukijibidisha kuwa watu wa sala. Tunapokuja kanisani hivi, na wasifu sana wale wanaokuja misa za asubuhi. Kila siku kuna ujumbe, kuna ujumbe tunaotoa kutoka maandiko matakatifu. Tungekuwa tunafanya juhudi za kujishibisha kiroho na hayo ambayo tunafundishwa kila siku, tungekuwa wema zaidi na tungekuwa na furaha zaidi katika kuishi kwetu. Lakini wale wanaokosa nafasi ya kuja kanisani wanasikiliza maandiko matakatifu, tafakari zinazotolewa hata kwenye mitandao. Basi ushauri ni kwamba tujitahidi hayo ambayo tunayasikiliza kila siku, ambayo yanatukumbusha namna ya kuishi kila siku. Ukiangalia kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, wale ambao wanajibidisha kusali misa kila siku ni utajiri wa ajabu, ni nafasi kubwa ya kuchota neema na baraka za kutusaidia kuishi vizuri. Tujitahidi kutumia fursa hizo kujineemesha, kuchota neema na baraka na nguvu za kusonga mbele katika maisha haya na baadaye kufika mbinguni. Katika Injili tumesikia wachungaji wanaenda kwa haraka kwenda kumwangalia mtoto Yesu, wanamkuta Maria na Yosefu na mtoto Yesu, wanatoa habari walizoambiwa na malaika, na watu.
Mimi na wewe kwa ubatizo tunapewa kazi hiyo. Sisi ni wamisionari, sisi ni mitume, tunatumwa kwenda kutangaza habari njema, kutangaza makuu ya Mungu, kutangaza sifa za Yesu, na sio kwa maneno tu, kwa matendo yetu. Tuonyeshe kwa matendo tunapoishi na wenzetu huko katika familia, katika jumuiya, katika jamii nzima. Tuonyeshe wema ambao Mungu ametuletea kupitia mkombozi huyu. Kwa hiyo kupitia kwa hawa wachungaji tunatumwa na sisi kwa neema na baraka za kuzaliwa kwa Yesu, tunatumwa kwenda kutangaza hayo ambayo ni matakatifu yaliyotufikia, yanayotusaidia kusonga mbele katika imani yetu. Lakini pia tunajifunza kwa Mama Bikira Maria kuyapokea ambayo yanaletwa mema, na hasa tujue mipango ya Mungu inapokuja kupitia watu wengine. Mama Bikira Maria tangu amepashwa habari, yeye hata kama habari hizo zinatisha, zinamshangaza, lakini anakubali mpango wa Mungu ufanyike mpaka ametuletea mkombozi. Fiat, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Anawajibu malaika hivyo, na yanatendeka kadiri Mungu alivyopanga. Lakini leo tunaongezewa kitu kingine. Mama Bikira Maria anapopata taarifa za huyu mtoto, sifa za huyu mtoto, anayaweka moyoni, anayatafakari. Mama Bikira Maria anatukumbusha sisi kuyaweka moyoni na kuyatafakari yale ambayo tunaambiwa kupitia neno la Mungu. Tunakumbushwa wajibu wetu wa kusoma neno la Mungu, sio kusikia tu hivi tunavyokuja kusikiliza hapa kanisani au kwenye jumuiya tunaposomeana, lakini tusome neno la Mungu, tulitafakari na tuliweke moyoni kama Mama Bikira Maria anavyofanya. Yesu anapotujia kwa kuzaliwa kwake, anakuja kutubadili kutoka ndani mwetu. Tunakumbushana tena, Yesu anakuja kwa ajili ya mioyo yetu, kwa ajili ya roho zetu. Anakuja kutugeuza kumwelekea yeye zaidi, kuelekea mbinguni zaidi, kumwelekea Mungu zaidi, kuelekea kwenye utakatifu zaidi. Tumruhusu Yesu afanye hilo. Tusigeuke tukamwacha Yesu kwa dhambi. Ndiyo maana tunaposomewa maandiko matakatifu hapa, hasa Injili, tumeshafundishana lakini tunakumbushana somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka, tunafanya ishara utukufu kwako e Bwana. Wengine hata maana hawajui. Tunafanya ishara ya msalaba kwa kidole gumba cha mkono wa kuume, ishara ya msalaba kwenye paji la uso, ishara ya msalaba mdomoni, ishara ya msalaba kifuani. Maana yake neno hili la Mungu liingie katika vichwa vyetu, tulitafakari, tulitangaze kwa midomo yetu, bila kutumia midomo yetu kwenye mambo mengine ya ovyo, matusi, umbea. Tuliweke moyoni, tukaliishi. Ndiyo maana ya hizi alama tunazofanya. Kwa hiyo tufundishane hivi, wakubwa wafundishe na watoto kwamba tunapofanya hizi ishara sio kwa maigizo tu, kwamba hili neno la Mungu hili liingie katika vichwa vyetu, tulitafakari kwa akili zetu na utashi tuliopewa bure, tulitangaze kwa midomo yetu, tuliweke moyoni kama Mama Bikira Maria anavyoweka moyoni taarifa za malaika kutoka kwa Mungu, na tukayaishi, yaonekane katika maisha haya ambayo tunafundisha kupitia neno la Mungu. Ndiyo ambayo tunapaswa kwenda nayo, na tukifanya hivyo, somo la pili linamalizia, tutakuwa warithi pamoja na Yesu mbinguni.
Tutakuwa warithi mbinguni. Safari yetu hii ya mahujaji itakuwa na matumaini, tutaenda kufurahi mbinguni. Tunamalizia kwa tafakari ya Mama Bikira Maria ambayo tunapaswa kuwa na heshima kwake na ibada kwake. Tunavyo vyama vya kitume vya Mama Bikira Maria, NGO, pamoja na hiki ambacho ni cha Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Tunawapongeza wote ambao wanajibidisha kumthamini huyu mama. Tunapaswa wote kumthamini, lakini wengine inawezekana tuna uzembe wa hapa na pale. Vijana hawa wanatukumbusha wajibu wetu wa kumthamini Mama Bikira Maria. Ukikuta mtu anahangaika na Yesu tu, Yesu tu, kwa jina la Yesu, nini na Yesu, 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 alafu anamsahau mama yake, anamsahau Mama Bikira Maria, ana mapungufu. Tunapaswa tukumbuke alichotufanyia mama, na hata hili jina lenyewe la kwamba leo tunafanya sherehe ya Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Huyu ndiye aliyebeba huyo mwana wa Mungu, Kristo Yesu Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yeye ndiye aliyembeba akatuletea. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuendelea kumheshimu na kutambua kwamba yeye ndiye mwombezi wetu mkuu, yupo kule mbinguni anatuombea. Salamu Maria inajieleza, amejaa neema. Tuombe na sisi atuombee hizo neema, na sisi tugawiwe kwa sala kwa Mama Bikira Maria, rozari na ibada mbalimbali za Mama Bikira Maria. Tutambue huyu ndiye mwombezi mkuu, tufanye jitihada za kuwa karibu naye kama tunavyofanya bidii za kuwa karibu na Yesu, basi na mama awepo hapo hapo katika kutusindikiza, kama yeye Mama Bikira Maria alivyoambatana na mtoto tangu kumzaa, kumlea kwenye njia ya msalaba, hakumwacha mpaka Kalvari. Na sisi tunapojibidisha kusema tuko na Yesu, tunatembea na Yesu, tunamwabudu Yesu mkombozi wetu, basi na mama yupo katika huo msafara wa kuelekea kwenye utakatifu. Tumtumie mama huyu kuchota neema na baraka kutoka kwa mwanaye Yesu Kristo mkombozi wetu. Tusimwache. Tukiwa karibu naye tutapata faida. Wale wanaojitahidi hata kwenda kusali kwenye groto ya Mama Bikira Maria, yote hayo ni kuchota neema na baraka. Mwaka huu tunapoanza, basi tutumie fursa hizo za kumheshimu Mama Bikira Maria, kubaki na Yesu bila dhambi, kutembea tukiwa na ushirikiano, kusaidiana, ukarimu, kuwajali wale ambao wana matatizo katika maisha, ambacho tumefundishwa hapa, kuwajali masikini kama Mungu anavyowajali masikini hawa wachunga ng'ombe hawa na mbuzi. Anaonyesha kwamba katika jamii kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote, kusiwe na upendeleo. Tujaliane na kusaidiana wale ambao wana mapungufu. Mungu ametupa vipaji mbalimbali, vipaji hivyo tuvitumie kwa kufaidiana, sio kwa ubinafsi. Ubinafsi ni dhambi. Tusaidiane kupitia vipaji tulivyo navyo, tusindikizane wote tukiwa wamoja, tukiwa tumefungamanishwa na Kristo. Ekaristi, ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Tutembee pamoja na kushituana pale ambapo tunakengeuka, kurekebishana, kusahihishana, kushauriana. Mwenzetu anapopata matatizo, tusijifanye kwamba hayatuhusu. Jamii inapokuwa na matatizo, tusinyamaze, tusinyamazie maovu. Tujitahidi kuwa wa kweli.
Jitahidi kulinda dhamiri, kuishi tukiwa na dhamiri zilizo hai, tuwe wacha Mungu, tumtangulize Mungu, halafu mengine yote yatabarikiwa. Tuwaombee vijana hawa wanaopokelewa wawe imara kama watakavyosema, watakavyoahidi hapa mbele yetu na mbele ya Mungu. Tuombeane sote, tubaki imara tunapoanza mwaka huu, tuendelee kujiwekea mikakati ya mwaka huu. Andika hata kwenye diary kwamba mwaka huu kiroho nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Yaani kiroho mwaka huu kuanzia mwaka unapoanza nitasali daima zile sala zinazotakiwa za binafsi, za asubuhi na jioni, sala kabla na baada ya kazi zangu, jumuiani nitaenda bila kukosa, Dominika, Jumapili, mpaka mwaka mzima unajiwekea hivyo. Kama ikitokea tu bahati mbaya unaugua basi, lakini ujiwekee mikakati hiyo. Tujiwekee ratiba za kumtanguliza Mungu ili mengine yote yabarikiwe. Kama tulikuwa wavivu wavivu mwaka jana, wanafunzi hatukusoma kwa bidii, mwaka huu tujiwekee, andika halafu pitia, uwe unatembea katika hayo hivyo vipaumbele ulivyoweka. Ndiyo maana ya kuwa na mwaka mpya, sio tunashangilia tu tunapiga kelele halafu hatuonyeshi tunabadilika nini, tunafanya nini kwa huo mwaka mpya unaoanza kiroho, lakini pia kwa maendeleo mengine ya kawaida. Tukafanya hivyo kwa kuangalia vipaumbele, kuangalia mapungufu yaliyokuwepo mwaka jana, fanya mikakati ya namna ya kurekebisha, kubaki na mafanikio zaidi ya kiroho, lakini pia na maendeleo ya kawaida. Muombe Mungu atupe neema za kutumia haya anayotujalia kwa sifa na utukufu wake. Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote tutayapata kwa ziada. Mwenye masikio Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Mheshimiwa Padre, hawa wasichana walio hapa mbele yako wanaomba sana kupokelewa katika shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, kusudi wao wenyewe waendelee kuwa na mapendo makubwa kwa bikira huyo siku kwa siku. Pia wawaongoze wengine kuwa na mapendo hayo.
Nimekuwa na furaha kubwa kupata habari za nia yenu njema. Je, mnaomba kweli kupokelewa katika shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, na kwa ibada yenu mnataka kukaza na kuongeza mapendo ya kindugu kwa kulinda amani yenu, na mnataka kuongoza mapendo yenu mema kwa mifano yenu bora mbele za watu?
Ndiyo, twataka.
Je, mnataka kujiweka chini ya ulinzi na uongozi wa Bikira Maria mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, mkimpenda na kumtii kama watoto wake kwa namna ya pekee, na mnalipenda na kulilinda kanisa Mama Mtakatifu Bikira Maria Mtakatifu, na mnapenda uokovu kwa jirani zenu?
Ndiyo, twataka kwa moyo wote.
Mnaahidi kushika kanuni na sheria mlizojifunza? Mnaahidi kuwatii kwa
Suzana, Gloria, Maria Teresa, Ninakuchagua leo uwe malkia wangu, msimamizi, somo, mwombezi na mama yangu mpendelevu. Ninakusudia kabisa maisha yangu yote kutofanya, kutopenda na kutosema chochote kipingacho kazi yako, na kabisa kutowaachia walio chini ya uwezo wangu kuvunja heshima yako. Ninakuomba na kukusihi unipokee niwe mwana wako siku zote, na kabisa usiniache katika saa ya kufa.
Msaada wenu kwa jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, uliweka ndani yake Bikira Maria sura ya utukufu wa baadaye wa kanisa lililoko safarini. Upende kubariki na kutakasa medali hizi zilizotengenezwa kwa sura ya Bikira Maria, ili hao watazamao kwa macho ya mwili waone ndani yake mfano wa fadhila za wateule wote wa taifa la Mungu. Tuitikie amina.
Amina.
Pokeeni mabinti wapendwa, Chama cha Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Hongereni. Kisha wale wa zamani warudie ahadi.
Ee Bikira Mtakatifu, Mama wa Mungu na Bikira usiye na doa, mimi Justina, Claudia, Happiness, Irene, Nakuchagua leo uwe malkia wangu, msimamizi, somo, mwombezi na mama yangu mpotevu. Ninakusudia kabisa maisha yangu yote kutofanya, kutopenda na kutosema chochote kipingacho kazi yako, na kabisa kutoachia walio chini ya uwezo wangu kuvunja heshima yako. Ninakuomba na kukusihi unipokee niwe mwana wako siku zote, na kabisa usiniache katika saa ya kufa.
Tuwapongeze. Simame. Wimbo wa Bikira Maria.
Kuabudu na mamlaka kukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wa kigelegele wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Ee Bwana, wewe ni mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, alikubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa Tumepokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba utujalie sakramenti hizo zitupatie uzima wa milele. Sisi tunaoona fahari kumuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa Kanisa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotutendea mwaka uliopita. Mengi yamesemwa na viongozi. Basi tuendelee kubaki katika uimara wa yale ambayo tumejaliwa mwaka uliopita, yatupe nguvu ya kusonga mbele. Lakini tuwashukuru pia mababa maaskofu kwa ushirikiano wanaotupa katika parokia yetu. Tuendelee kuwaombea watimize wajibu wao ipasavyo, utume wao ipasavyo. Pia nawashukuru ninyi nyote kwa namna tulivyoshirikiana mwaka uliopita, kuanzia viongozi wa kamati tendaji, viongozi wa jumuiya, vyama vya kitume, VIWAWA, kwaya na wote ambao tumeshiriki katika kuendeleza imani Katoliki katika parokia yetu, mashirika ya kitawa na wote wale ambao tumeshirikiana nao. Lakini katika mafanikio tuliyotaja hapa, yaliyotajwa na viongozi ya kiroho, lakini pia katika maendeleo ya parokia, hatuwezi kumsahau baba yetu marehemu Michael Baula. Naomba tuendelee kumwombea ili yale aliyoyafanya katika utume wake yamstahilishe kufurahi kule mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tuendelee kushirikiana katika haya mema yote tunayofundishana, na zaidi sana tujitahidi kuto kurudia rudia yale ambayo yanaturudisha nyuma. Hata tunapoungama tunakumbushana tena, tunaposali ile sala ya kutubu, kale ka sehemu tunakosema basi sitaki kukosa tena, basi tukafanyie kazi, kwa sababu maisha yetu na dunia inakotupeleka, hata baada ya kusema hayo maneno tunarudi kule kule.
Apende kuwapa